Habari sizipendi, kitu kinanikata hichi. Sasa hivi nimemtumia message Chioma. Alafu nampigia simu apokee, hasa ndo habari gani?
Vipi shoga yangu?
Yaani wewe, yaani leo umenikera, umenikera Chioma. Wewe kunicholesha mimi hapa. Unajua hapa mimi nimekuja na muda gani? Isitoshe na kutumia message unanijibu, alafu nakupigia upokee, ina maana simu zangu ulikuwa uzioni.
We naye shoga yangu, nimetoka huko ofisini kwangu, nimebidi niende nyumbani kwanza nikaoge, nibadilishe nguo. Si unajua tena mtoto wa kike huwezi ukatembea unanuka mijasho ya pale ofisini.
Ofisi kibarua, sema kibarua, achana na ofisi. Mzigo huu hapa. Hichi ni. Sitaki kujua hicho unaenda kufanya nini. Maana bila shaka najua unaenda kwenye shughuli. Naomba changu niondoke.
Sasa sikia, mimi na haraka zangu. Kwa hiyo utakuja kuchukua nyumbani.
Unasemaje Chioma? Yaani wewe una changamoto wewe. Kwani wewe si ulikuwa kwako nyumbani? Ina maana umeshindwa kuja na hela yangu hapa? Wewe Chioma usinichanganye. Alafu mimi hizo habari simaindishi unajua.
We naye, kwa afu kwanza hawajakushtukia shtukia huko.
Pisha unichanganye.
Oya, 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 oya mwamba. Oya mzee baba. Wewe mwanangu unakuja kuinda nini huko? Baba mwanangu nifuate kule tusaidiane. Kuchukua mihela alafu kuja kujikilisha hapa. Mwana nilikwambia vipi msela? Nikwambia mwanangu kwangu sipakanyage. Usilale mwanangu, hauwezi tukaachia machicha kule tukamwachia msela na hela. Ule msela alikuwa hapa na hela. Hela ile ndefu mwanangu unanifanya mimi napita njiani na kutikana yani kama bwege vile. Wewe mshikaji vipi? Mbona sieleweki mzee baba? Alafu kuja kukilisha mwanangu. Vipi kwanza umefuata nini hapa? Kuja kujikelisha tu hapo hivi. Vipi umefuata nini hapa msela?
Kwa ndugu yangu kuna kitu ambacho ukielewe. Yaani kuna kitu ambacho ukielewe. Kitu chako ikiwa kwa mtu inakuwa ni ngumu sana kukipata. Hata mtu ukiwa unamdai inakuwa ni ngumu sana kupata. Sasa kumbuka hata wewe siku yetu tulivyo na pale kwa mama kudai hela yako. Na angalia majibu aliyokujibu, alikuchamba, alikuongelea vibaya. Mwisho wa siku akaja kugea shilingi 2000. Tena yeye akasema ametuhurumia tu. Na ametuona kwa sababu tuna njaa, hatueleweki. Ndio kama kutugea shilingi 2000. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, yani ukiwa unamdai hela mtu inakuwa ngumu sana kukupatia. Kwa mimi niko naomba tuvumilie tu. Ipo siku tutapata hiyo pesa. Najua kama tunamdai hela nyingi sana, lakini tuvumiliane.
Ah, wewe mwanangu yani unaniambia ukweli vile. Yani kama kweli vile. Sasa ile yenyewe nipatia ila sigara ile. Hakusi niambia hizo story tena. Hizo kata achana hizo story kabisa. Vipi? Niambie.
Fresh tu, mimi niko nakusubiri hapa na kuwait nini. Nikaona kimya, yani mpaka nilikuwa nataka nipitie na usingizi. Ila anyway basi fungua mlango tuingie magetoni.
Poa mwanangu. Sawa, acha niangalie masiara hapa inafanyaje. Unajua tena mimi sultani wa ghetto.
Hivi ni macho yangu au kitu gani? Huyu mpuzi mbona hayupo hapa?
Hapana. Sasa kwa ameenda wapi wakati hapa ndo kilingeni kwake? Kila siku ndo yuko hapa.
Na hamna siku ambayo tushie kujaga hapa hata kupita njia tusimuone. Leo kulikoni? Huyu anataka kutukata moto.
Hey. Huyu mshenzi huyu. Huyu.
Sikilizeni niwaambieni kitu. Huyu dawa yake tumtafute mtaa kwa mtaa.
Wewe nyumbani kwako tunapajua?
Napajua vizuri tu.
Limeisha.
Mwao. Samani kijana. Hapa kuna mganga anakaaga hapa. Anavaa manguo mekundu hivi. Sasa leo hatujamuona tangu tumefika hapa muda mrefu tu. Vipi wewe mwenzetu ushakuona kwa leo?
Abi mkubwa. Hujui leo ni Jumapili?
Jumapili?
Ndio.
Sasa Jumapili na mganga vinahusiana nini?
Leo Jumapili mganga kaenda kanisani.
Hey! Mama.
We mama.
Kanisani.
Dunia imeisha. Mama anaokoka. Mganga kaenda kanisani.
Kwanza mimi nimestuka muda. Maana we mganga unatembea mpaka na wateja zako, kutakuwa kuna dawa kweli hapo?
Hey, sasa mwanangu sasa pale nyumbani kwetu ni mwendo wa kuimba nini ile? Twende bwana.
Tumeuona mkono wake
Mkono wako
Wake bwana.
Bwana.
Bwana. Ila mama.
Mbele kwa mbele songa.
Oa. Msukuma. Kiukweli umeniokoa sana ndugu yangu. Maana ile familia da. Sio hata ile ingekuwaje, sikia. Shika hivi. Nashukuru kwa hicho nisaidia leo. Maana sijui siku yangu ya leo ingekuwaje. Nashukuru sana.
Usijali brother, uendelea na harakati zako.
Sawa. Lakini hapa ngoja nipande hivi juu maana kule kingeni ishakuwa jao.
Haina noma.
We Kalunde! We Kalunde! Kalunde! Ah! Haki ya Mungu kuna watu wanazaa. Ila mimi wa kwangu kiboko. Simemwacha hapa kwenye kiti jamani, mwanangu nisubiri nenda toilet. Nimetoka hayupo. Ah, mtoto kiguna njia yule. Mtoto sijui amemlisi nani hizi tabia jamani, mtoto wangu mimi haelewi. Yaani ukipewa mtoto kama wangu ni bora hata mtu akupe nguo kuliko akupe mwanangu mimi Kalunde. Huwezi kabisa kuishi naye. Mazingira machafu mwanangu, basi fagia fagia kidogo. Hata akija mgeni aone kweli mimi naishi na mtoto. Sasa hapa sasa tunaishi mwenyewe, bora angebaki huko kwa shule. Nimemrudishia nini huku tena? Ah, mtoto kangu. Ya Rabbi. Mtoto anahangaika huyu jamani. Sasa nifanye nini Makalunde? Makalunde waza, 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 waza. Nifanye nini mtoto? Nimepata jibu. Hapa inabidi niende kwa Maamidi. Ah, yule jirani yangu yule aliniambia ana bibi anajua kufunda wali. Makalunde. Sawa, sawa, sawa. Inabidi nimweke ndani. Leo leo, leo leo. Nimeshafanya maamuzi. Huyu mtoto ataniua na pressure. Atakuja kupata mimba huyu, sina pa kuweka sura yangu. Sawa, jibu nimepata. Maamidi ana ule bibi. Yule bibi awalike mabibi wengine waje hapa nyumbani leo leo, mtoto nimweke ndani mcheze haraka iwezekanavyo. Hem, subiri. Shafanya maamuzi. Yaani hapa naona kama anachelewa. Hivi hivi bwana, mjomba wake anakuja sasa hivi.
Mtume na simami. Haya Chioma huku si ni kuniazirisha jamani. Haya ile familia yenyewe ndio ile inavyoonekana wote hawajaziniwa wale wako waru waru. Wakijua na mimi kile kijola ndo nimeenda kukichukua. Nitapona kweli? Hayo matusi jamani na ule mtaa wetu nikija kutukanwa na ile familia. Kweli nimeliziwa janga. Lakini mimi bwana ni mbea, ni muongo. Sitoshindwa jinsi ya kujitetea. Ili nalipeleka mbona nitakugeukia Chioma? Wewe unajifanya wazimu.
Haya maisha ni safari ndefu.
Wanadamu hawapendani, ni safari ndefu. Oh, mama eh. Eh, mama eh.
Oya. Oh mwanangu, kuna dili la mchongo vimererani kwenye migodi kule, tunachimba migodi mwanangu, kuna mshikaji amenishtua mwanangu, nitumbukie kule ndani. Mwanangu najiuza mimi pale ndani pap. Natoa. Na mimi nahakikisha tukiuza mwanangu machicha marefu hayo. Mita mzee baba, tunanunua gari, tunanunua mjengo. Umeona mwanangu, tunanunua hadi saa mwanangu, sasa saa za pesa mingi mwanangu, saa za pesa mwanangu kali. Oya, unaonaje huo mchongo? Tu unaweza au?
Yaani mwanangu una mawazo mazuri, sema unafikiria pesa afutia vitu wenyewe unataka kufanya hata vieleweki. Sasa fanya vitu ambavyo vinaeleweka ukipata hiyo pesa. Na mchongo gani bwana wewe, kila siku unasema michongo tu.
Oya msela mwanangu, unachelesha kichele.
Wadogo zangu kwema hapo?
Wazima.
Lazima.
Jamani samani. Mmenionea mama fulani hivi anaitwa Mama Hamidi hivi, mwembamba, mrefu, mweupe. Anakaa nyumba za hapo, maana nimefika hapo kwake nimegonga yeye naona kimya. Hamjamwona kupita?
Ah. Huyo mama si hatumjui. Alafu wewe unatuuliza kama nani? Kwanza unatujua wewe.
Yaani unatukuta tupo kwenye maongezi afu unaingilia tu from there unaongea ongea tu mambo hataeleweki mama.
Jamani, sasa hapa baya lipi? Mama Hamidi, mama fulani hivi, mtoto wake mkorofi mkorofi hivi anaitwa Hamidi, yani kanyoa hivi, chu kanyolewaje vile? Mkorofi mtoto mtundu, mweupe mweupe hivi.
Tumjui bwana wewe.
Jamani, anakaa pale tu nyumba ya pale.
Wewe kwanza unatujua sisi, unatufahamu. Hizo stori zako acha kutuletea sisi hapa hivi.
Basi
Sisi tuko mchongo wa hela, tunatafuta hela hapa, unapiga michongo za hela unakuja kutuambia si mama Hamidi, si mama nani, si mama Ayubu, si mama Yusna.
Yaani huyu abidi aongee masuala ya hela.
Si mama huyo sasa nini?
Aongee masuala ya hela ndo tutamuelewa.
Wewe ongea mchongo wa hela hapa, tunaongea mchongo wa hela.
jamani, mambo yasiwe mengi jamani, sio kwa ubaya. Nilikuwa nimepita hapo kwake nikamwalike shughuli. Kwa mradi nimemkosa, sio mbaya wadogo zangu na nyie nawaalika mwenzenu nina shughuli na mcheza mwanangu anaitwa Kalunde.
Ya mshikaji, kucheza ndo nini? Wewe kucheza ndo nini basi? Acheze vipi? Nataka kucheza Kalunde si acheze.
Bangi changanya watu.
Anache.
Haya jamani, mambo yasiwe mengi.
Wewe pita, pita.
Kwa elimu.
Eti tumcheze, tunataka kumcheza.
Sawa eh? Kwa elimu.
Ase mshamba wewe. Unaongea mambo hataeleweki ase.
Muone. Tunataka kumcheza. Achezeje wewe? Achezeje? Nataka kucheza.
Unataka nimpige ngumi huyu.
Akatukatizia mwanangu niko.
Unajua na bahati ameondoka haraka.
Nataka tumcheze, sijui anaitwa Kalunde. Hiyo jina lenyewe la tisha lile jina. Wewe mwanangu.
Hivyo vyombo vinavyoosha nyonde nyonde, sijui kama tunakula leo.
Wewe tena. Wewe kimekushinda nini hapa kuja kuosha? Sawa sawa, muda wote bi mkubwa anapiga kelele huko ndani. Kaoshe vyombo umejilaza. Kwenye umbea umetoka nje.
Jamani mama, mbona ananyanyasa na hii hali yangu?
Hali hiyo hali gani umebeba jiwe wewe?
Wewe nawe ungekuwa kama wewe ungefanya kazi wewe. Tena ninavyokujua wewe ulivyokuwa mvivu wewe mwaka kuja kuwa na hali kama hiyo ya Madina mama Kijacho.
He. Sema wewe.
Wewe.
Una mwendo.
Hey, Mama Kahindi, hivi unajua shoga yangu nilivyokuwa nimekumbuka wapi? Ile siku ya kampeni pale ukadondoka uwanjani.
Hey.
Ila mama huyu njaa itamuua. Na sijui alipoambia 5,000 5,000 watu wazima.
Yaani tamaa mbele mauti nyuma shoga yangu. Hey.
Hivi mama unakumbuka hiyo siku lakini?
Na ile t-shirt, kia Mungu ile t-shirt hujanunua wewe itakuwa umepewa bure.
Hebu mwache kwanza bibi mkubwa apumue. Maana hapo katoka kumkimbia mua sasa hivi.
Umetoka kumkimbia mua. Ai, mama utakufa vibaya shauri yako. Sasa Madina, mimi shoga yangu hapa nimekufuata wewe. Si unakumbuka nilikwambia kuna ile shughuli kule Manyagi mbili? Ile shughuli ishaisha. Sasa Chioma amenifuata nyumbani akaniambiaje, shoga yangu naomba uniazime kijora kizuri kizuri niende kwenye nini? Kwenye shughuli hapo kati. Nikamwambiaje, mimi vijora vangu ni vingi. Sasa sijajua kipi kitakufaa, njoo uangalie. Sasa kile cha kwako kwa kuwa nilifua kipo mle kwenye begi, si akakiona. Naomba hiki. Kwa hiyo mimi nikaona aibu kumwambia bwana hichi kijora nini ni cha Madina. Nikafikiria nikasema kwa nini nione aibu bwana? Hichi kijora cha Madina anaweza akakivaa akaona. Nikamwambia hichi kijora cha Madina. Akaniambia kama ni cha Madina wewe ni azime tu kwa sababu ni shughuli tu, we nipe. Nikampa kwa sababu mimi nimeona ule udugu wangu nisingeweza kumnyima. Lakini mashetani akanicheza. Si unajua kwetu sisi tuna ulimfuko wa uganga. Lakini inaniambia hebu mfuatilie.
Nikamfuatilia mpaka nafika hapo chini, namuona yupo kwa mganga.
Toba!
Makubwa. Hey.
Na
Mganga gani huyo?
huyo mganga simjui jina, lakini mkaka fulani, yani kinshoti kwa mimi hapa hanishawishi, yani alivyolivyo mwenyewe ashawishi.
Huyu huyu. Yaani tunaanza na wewe tunaenda kumaliza na huyo mwingine.
Kwa sababu mimi ningekuwa napenda ushirikina ningeungana naye, lakini hicho kitu mimi sikipendi. Ndio maana nimetoka kule kuja kuwaletea hapa taarifa. Sasa mnaanzaje na mimi?
Hey.
Sasa wewe ulitakiwa alivyotaka hicho kijola cha Madina ungekuja kutoa taarifa huku kwetu kwamba mama au Madina kijola chako anakitaka Chioma. Kwa hiyo mimi nampa Chioma.
Kwanza yani sasa muda huu yuko wapi?
Yupo kwa mganga. Kwa hiyo kinachotakana hapa ni uwai kabla hajakufanya chizi.
Si mganga mchoga huyo mama.
Yule mganga anavaa gubeli.
Ehe, nyekundu tena.
Onyango. Onyango.
Eh, huyo huyo.
Kwani mama tumekaa hapa muda wote jamani, tunafanya nini? Twendeni.
Mimi mtanisamee kwa peleka hilo hapana.
Twende tupeleke. Ila umbea unaweza.
Eh, ndio.
Wewe achana naye, si wenyewe muziki tunauweza.
Tuondoke, tuondoke Mariam.
Yeye nani?
Twende.